Ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo ni ya Zari The Boss Lady akiwa na mwanae TIFFAH. Video hiyo bana, Juma Lokole amekuja akaizungumzia baada tu ya Zari The Boss Lady kumwamsha TIFFAH na kumuita Tanzania. Sasa Juma Lokole baada ya kuiposti video hiyo akasindikiza na kuandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba Zari mwache mtoto wetu apumzike, unamsumbua. Zarina mwache mtoto wetu apumzike, unamsumbua. Akaweka emoji za kucheka za kutosha, akamalizia kwa emoji ya kukimbia. Anamwambia Zari amwache mtoto kwa sababu kwenye video hii inamwonyesha TIFFAH akiwa amelala huku mama yake mzazi akimwamsha. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti.
Wewe Tanzanian, why don't you sleep in your bed? Huh? Ivan, these kids. Little mama.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Juma Lokole anakuambia Zari mwache mtoto wetu apumzike, unamsumbua. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Mdau huyu hapa akaja akasema kwamba imagine mtoto wa miaka 9 sijui 10 analala mtanda kama huo, alafu kuna mimi age ago nalalia ulimi wa mbwa, asubuhi naamka viungo vyote kocho kocho, life is not fair. Unaambiwa kitanda hicho cha TIFFAH alicholalia mtu age ago bado analalia ulimi wa mbwa au ngozi ya ng'ombe, analalia ngozi hata ya mende. Huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba maisha ni kuchagua kaka, ndio ulioyachagua. Unaambiwa maisha haya ni kuchagua, utakavyochagua ndo Mwenyezi Mungu atakupa hayo, ndio maisha uliochagua wewe. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akaweka emoji za kucheka akasema senge sana jamaa wewe, eti viungo vyote ni hatari mwamba, haya maisha ni bla bla. Unaambiwa maisha haya jamani, hebu tu yaache tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mtanzania mwenzetu anateswa jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba kusema ukweli wewe Tanzania ni imeniuma sana. Si angesema tu hata Tandale. Unaambiwa neno Tanzania ni ambalo amelitumia mama mzazi wa TIFFAH ambaye ni Zari the Boss Lady, we Tanzania ni amka, ni neno ambalo limewauma kinomanoma wadau. Angesema hata Mtandale ingetosha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani kaona mdomo jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata ingekuwa mimi ni TIFFAH kwa mito hiyo na duveti hilo ningejizima data fresh tu. Wabongo twapenda raha sana. Unaambiwa hata kama ingelikuwa ni yeye ndo TIFFAH kwa mito hiyo na duveti hilo jamani, unaambiwa angejizima data kwa sababu wabongo tunapenda raha na furaha, kulewa na marafiki. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani huyu Zari akili zake huwa kama yule Nabii Tito kudadeki. Oh, Zari una pacha wako huku unaambiwa unakuwa na akili kama za Nabii Tito. Nadhani mtakuwa mnamfahamu Nabii Tito jamani. Unaambiwa akili za Nabii Tito na akili za Zarina ni the same, huwezi kuwatofautisha. Lakini huyu akaja akasema kwamba we Tanzania ni imeniuma jamani tu tumfuate mwanetu. Unaambiwa wewe Tanzania ni imeniuma kinomanoma, tumfuate mtoto wetu. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu akasema filter nini sasa jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba eti wewe Tanzania ni, akaweka emoji za kucheka, ila Zari yani na huo mdomo ndio Tanzania ni kabisa, akaweka emoji za kucheka. Sasa sisi wa Tanzania tumeingiaje hapo jamani? Akamalizia kwa emoji za kucheka.
Lakini huyu akaja akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba ila Zari anatuchukia sisi wa Tanzania, kulikuwa na ulazima gani wa kutuita wewe eti wewe mwanetu Tanzania ni da. Akaweka emoji za kucheka. Mondi ambia mkeo asitutesee mtoto, mawifi zake tu tunagubu kweli kweli. Diamond Platnumz mwambie kipenzi chako asitutesee mtoto kwa sababu mawifi wanadai wanagubu. Mdau huyu anasema kwamba huenda Zarina au Zari the Boss anawachukia sana Watanzania. Sasa anawachukia kwa sababu gani jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo tiketi za blue, hizo tiketi za blue ishakuwa sare ya machizi sasa hivi, lakini kitanda alicholalia T Lokole ni kodi yako ya miaka 10. Oh, unaambiwa kitanda, gharama ya kitanda ambacho amekilalia TIFFAH mtoto wa Diamond Platnumz ni kodi ya Juma Lokole ya mwaka mzima. Lakini huyu hapa akasema we kwamba we Tanzania ni ha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba roho ya papa twist wake Mama Dangote. Unaambiwa roho ya baba lakini ni pacha wa bibi yake ambaye ni mama wa Dangote. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, na wewe nakusiandika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.